Na huyo mtoto wa dada yako mkuu anatoka wapi?
Hayo hayakuhusu. Nakupa masaa 2, usipomregesha mjomba wangu, kichwa chako halali yangu na hii pua yako hii nitaikata.
NDONDOCHA wa kibuyu ana huruma huyo.
Safi sana bwana Mkato, nilijua utapuuzia maagizo niliyokupa, lakini umefanya vizuri kutimiza nilichokwambia.
Mkuu, ninaheshimu sana sheria zako, naheshimu sana kauli yako, kwa sababu ulishawahi kuniambia huyo kijana ni mtoto wa dada yako, ndio maana nimeamua kumrudisha.
Basi safi sana, unaweza ukaenda. Simu zake ziko wapi?
Hizi hapa.
Ah, mnazo eh? Umefanya vizuri sana, unaweza ukaenda. Na wewe wache utundu kuzurura zurura ovyo mpaka matatizo yanakukuta. Hebu nenda ndani.
Nakuja.
Nenda ndani. Anakuja yuko.
Naogopa.
Unaogopa kitu gani? Hebu nenda ndani.
Atakuja.
Atakuja wapi? Nenda ndani. Ah, ameshanivuruga tayari.
Njoo ndoto changu. Njoo ndoto changu. Njoo ndoto changu. Nenda kamwangalie. Ah! Tuondoke.
Mlamu. Niambie Mlamu.
Naam. Dadangu anapata tabu sana kuhusu mtoto wake. Yuko wapi?
Mlamu, mpwako yupo.
Yuko wapi? Mbona haonekani afu mtoto yupo unasemaje?
Mlamu, mpwako yupo mjini kwa ndugu zake wengine. Anakula maisha yake mjini huko.
Kiangalie. Dadangu anapata shida sana kuhusu mwanae, afu wewe unajifanya mtoto yupo, yuko wapi?
Mlamu, mwanao sasa hivi anaoga maji ya Dasco. Yuko mjini mwana mpwako.
Sikiliza Mlamu. Usiniletee ushebele shebele hapa usi. Dadangu anavyohangaika mtaani na kulia machozi ananungunika kuhusu mtoto wake. Afu wewe unakuja hapa mtoto wangu yupo, yuko wapi? Angalia na kugea onyo. Namtaka mjomba wangu haraka sana.
Sawa Mlamu.
Umeelewa?
Sawa Mlamu.
Bila sivyo nitakuharibia Mlamu.
Sawa Mlamu. Sawa Mlamu. Mlamu sawa. Mlamu shebe shebe, zingatia engo Mlamu, zingatia engo hiyo.
Bikabura, shikamoo.
Marahaba, za huko nyumbani?
Kiukweli sio nzuri.
Kivipi tena?
Mimi kakaangu amepotea na sijui hata amepoteaje.
Kapotea?
Ndio.
Tokea lini?
Ni wiki sasa. Hajawahi kupiga simu, hajawahi kufanya chochote.
Sasa unatakaje?
Mimi nimekuja hapo unisaidie, jinsi gani nitampata.
Wewe nini wewe? Mbona unaleta tamaa? Au unataka ndondocha langu unalitaka wewe? Unaona na faidi? Acha mambo yako hayo.
Naomba unisikilize. Mwenendo unaokwenda nao sio mwenendo mzuri. Ipo siku utakuja kujuta.
Msaada huo nikusaidie msaada gani? Kupiga gulio kijijini? Kupita nyumba hadi nyumba? Au unataka nikusaidieje saidieje?
Nimezunguka kote kwa rafiki zake sijampata. Nimekuja kwako ili unisaidie, unipe msaada kama mtu mzima.
Sawa, nitakusaidia.
Nitashukuru sana kama utanisaidia niweze kupata kaka.
Ila upo tayari?
Ndiyo, nipo tayari.
Upo tayari? Upo tayari? Ila kwa sharti hilo moja.
Sharti gani hilo?
Utalijua siku sio nyingi.
Basi sawa, niko tayari.
Hivyo unataka kunitisha? Usinitishe, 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 tishe, tishe. Nenda zako huko.
Haya Maisha gani yanotufanya tuishi kama mashetani kwenye kijiji chetu chenye amani? Ona inaumiza, yalimesha ukuruni amerudi tena leo. Imekuwa ngumu kubadili matokeo. Kwetu live mauchawisu kama kwa video. Oh, itakuwa ngumu jana kuibadili kwa leo. Kwetu uwe tajiri au masikini, hakuna atakaye kusujudia, ila tambua ukishafika kwetu wache utundu. Au binadamu wamejawa na roho za kinyama, matendo yao mbali, vitendo vyao mbali. Tunaishi nao hivyo hivyo, tumekosa la kufanya. Ukiyatimba ulali, siku kucha madhohari. NDONDOCHA wa Kibuyu ana huruma huyo. NDONDOCHA wa Kibuyu ana huruma huyo. Mama, nahisi ustaarabu umekoseka na njia ilopitwa sisa.